Kuleta Wakenya wote pamoja, na huo ndio uongozi tunataka ambao unajumuisha kabila zote za Wakenya, tuishi wote kama ndugu na dada. Na pili, nimesikia Waziri Joho amesema kama mbaya ati wakirusha wakirusha wakileta noma, na akawaambia pia siasa ya kesho hupangwa lini? Nyinyi mko tayari kupanga? Mnajipanga? Na huyu Rais William Ruto, huyu rais amewaletea hati miliki za mashamba ili wale hawana mashamba wapate mahali ya kuishi. Amewaondolea ile ubaguzi ya maendeleo ambayo mmeishi nayo miaka nenda miaka rudi. Sasa pwani mwaona maendeleo vile Wakenya wengine wanapata maendeleo, na huo usawa ndio uko katika serikali yetu ya broad based government. Na mimi nataka niwaahidi wa pwani, vile nimeona viongozi wenyu kutoka MCA mpaka Spika Kingi, Waziri Joho, Waziri Mvurya, viongozi wote wa bunge mmeungana nyote kama wapwani. Mimi nataka niwaambie hiyo siasa mmeanza kupanga ya kesho, tutapangana na nyinyi. William Ruto ashike tu term yake, akiondoka 2032 tupangane na akina Joho, tuendelee, tusonge, tusisonge? Unasema tupangane, tuendelee pamoja, tujipange, tusonge pamoja. Wapwani mnaweza hamwezi? Joho aweza hawezi? Mvurya aweza hawezi? Kingi aweza hawezi? Mimi nawashukuru na tuendelee kufanya kazi sote pamoja. Nikimalizia, Rais, nimesikia wale ambao wamesema hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda ya kuwauzia Wakenya, wamekuwa political scavengers. Wakati bei ya mafuta inapanda dunia mzima, wanataka kuchochea Wakenya mambo ya vurugu na fujo. Nimeona leo wameanza uchochezi ya finance bill ya 2026 wakidai kuna vipengele ambazo zinabadili mambo ya